Kuna mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and
Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote tena kwa jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ambacho ametupa siku ya leo ili tukaweze kufika mahali hapa tukashiriki neno lake. Tunaweza kukaa, tukaeni. Naitwa Jackson Rogers Makeo, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Naendelea kufurahia wokovu huu kwa sababu Mungu ametenda mambo makuu katika maisha yangu. Nimeendelea kuona wema wake na fadhili zake katika maisha yangu, na kama si yeye sijui kama ningekuwa wapi. Na kwa sababu ya hilo naendelea kumtukuza, naendelea kumpa sifa na utukufu. Nashukuru mchungaji na board kunipa nafasi kwamba leo niweze kusimama mahali hapa nikaweze kushiriki neno la Mungu. Namshukuru Mungu pia kwa sababu ya kibali hicho. Sichukulii kwa urahisi, najua kwamba imegharimu mkono wa Mungu ili mimi niweze kusimama mahali hapa. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu hata yako wewe kuweza kufika ili kwamba ukasikie kile Mungu ameweka kwetu leo hii. Naomba tuweze kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, mchana mwingine tena tunyenyekea chini ya miguu yako. Twasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa uhai ambao umetupatia. Asante Mungu wetu hata kwa wokovu ambao umetupa. Umetupa nafasi nyingine ya kuingia katika nyumba yako ili tukasikie kutoka kwako. Mungu wetu na Baba, tunakiri kwa vinywa vyetu kwamba kama wanadamu, Bwana, tunahitaji neema yako, tunahitaji Roho Mtakatifu akatuongoze ili akafungue macho yetu ya ndani na masikio ya ndani, tukasikie kile ambacho umekusudia, tukaweze kukijua siku ya leo. Bwana, ninakutukuza na nalinua jina lako Bwana. Najisalimisha mbele zako mchana wa leo Bwana, nikikiri kwa vinywa vyangu kwamba mimi siwezi lolote, bali Mungu utanitumia kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini, amen. Mwaka huu ni mwaka wa breakthrough. Katika lugha ya Kiswahili breakthrough ni nini? Ni upenyo, kupenya. Lakini mimi nitatumia neno tofauti kwa breakthrough. Nitatumia neno la mavuno. Nitasema kwamba mwaka huu wa 2023 ni mwaka wa mavuno. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtu ambaye amekuwa mahali fulani aking'ang'ana kwamba aweze kupenya, aweze kupata kitu fulani, na baada ya muda fulani sasa amepenya, anaingia kwa mavuno. Jina la Yesu nalipewe sifa. Kwamba katika wokovu wangu kuna mambo ambayo Mungu ameniahidi. Katika wokovu wangu kuna mambo ambayo Biblia imeniahidi, na nimekuwa nikiomba Mungu kwamba Mungu niwezeshe nikaweze kupata hiki, Mungu niwezeshe nikaweze kufika huku. Sasa wakati umefika kwa neno la unabii ambalo mchungaji aliweza kupeana mahali hapa ya kwamba mwaka huu wa 2023 utakuwa ni mwaka wa breakthrough, utakuwa ni mwaka wako kuingia katika hatima yako, itakuwa ni mwaka wako wa kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Umeng'ang'ana katika maisha, umekuwa ukimtumainia Mungu kwa siku nyingi, ukafika mahali ukaona ni kama kwamba huyu Mungu ni kwamba hataki kujibu maombi yangu, mbona yangu hayajibu, mbona inasikia wengine wakitoa ushuhuda, mimi kuna nini kile ambacho kinatendeka? Neno likatoka la unabii ya kwamba huu ni mwaka wa breakthrough, nami nasema kwamba ni mwaka wa mavuno kwako na kwangu mimi. Jina la Yesu nalipewe sifa. Kwa sababu umekuwa katika hali ya kumwomba Mungu, umekuwa katika hali ya kumtazamia Mungu aweze kutenda. Ninaweza kusema ni kwamba umekuwa katika hali ya ukiwa, you have been in a desert. Umekuwa uking'ang'ana na maisha, umekuwa uking'ang'ana katika ndoa yako, umekuwa uking'ang'ana na watoto wako, lakini Mungu anasema kwamba huu ni mwaka wako wa mavuno, kwamba kile ambacho umekuwa ukimtumainia Mungu wakati wake umefika ukaweza kukipokea. Na kwa sababu wewe na mimi hujawahi kufika mahali pale, hujawahi kuwa katika hali hii ya utele, wakati hali hii ya mavuno, Mungu anataka kwamba tukaweze kujua ya kwamba tunaingia katika dispensation fulani ambayo hatujawahi kuingia, lakini katika hali ile kunayo masharti ambayo tutatakana tuweze kuyajua kabla hatujaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, hapa tumesikia kwamba kuna watu ambao leo tunafanyia pre-wedding, baada ya hapo wataenda kuoana. Hawajui mambo ya ndoa ni gani, lakini tunawaambia kwamba tarehe hiyo mtaoana. Kwa hivyo ni vizuri waweze kuelewa kwamba wakati mtakapooana, haya ndiyo mambo ambayo mtakana muweze kufanya, haya ndiyo mambo mtakana muweze kuyajua katika maisha haya. Kwa hivyo naomba kwamba tuende katika Biblia zetu tuweze kuona, tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo nitakuwa naongea juu ya usimsahau Mungu wako utakapovuna. Usimsahau Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 8. Mtumishi wa Mungu hapa Musa anaongea na wana wa Israeli. Wana wa Israeli wamefika mahali ambako wanaingia katika nchi ya ahadi, nchi ambayo Mungu amekuwa aliwaahidi kupitia kwa babu zao Abraham, kupitia kwa Yakobo, kupitia kwa mababu zao kwamba nitawapeleka katika nchi ya ahadi. Musa ametembea na watoto na wana wa Israeli kwa muda mrefu, ametembea nao katika jangwa. Akaenda kwa mfalme Farao akamwambia kwamba hivi ndivyo Mungu anasema, waachilie watu wangu wakaweze kuniabudu jangwani, wakaweze kwenda kunitolea dhabihu mahali jangwani. Na Musa ametembea na hawa watu kwa miaka 40. Imefika wakati ambako wanavuka mto wakaweze kuingia katika nchi ya ahadi. Na wakati watakapoingia katika nchi ile, Mungu alimwambia Musa kwamba yeye hatamruhusu aweze kuingia mahali pale. Kwa hivyo mzee huyu ambaye ni Musa anasimama mbele ya Waisraeli na kuwaeleza kwamba mnafika wakati wa kwenda kuingia katika hatima yenu, lakini kuna tahadhari fulani ambayo nataka niweze kuwaeleza kabla hamjafika mahali pale. Kwa hivyo tusome Biblia kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia 10 mpaka 19. Nadhani tumefika mahali pale. Deuteronomy chapter 8 verse 10 to 19. Biblia inasema hivi: nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisha, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyokutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua babu zako, apate kukukweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa babu zenu kama hivi leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu hapa amefika mahali ambako wana wa Israeli wanavuka waweze kuingia katika nchi ya ahadi. Na Musa anajua ya kwamba hawa watu kwa miaka hii wamekuwa waking'ang'ana, kwa miaka hii wamekuwa wakingojea waweze kufika mahali pale. Anawakumbusha ya kwamba mtakapofika mahali pale, mjihadhari, msije mkamsahau Mungu wenu. Msimsahau huyu Mungu ambaye amewafikisha mahali pale.
Ninyi wana wa Israeli mnakumbuka kwamba mlikuwa Misri. Ninyi mnakumbuka mateso ambayo mlikuwa mmepitia. Mnakumbuka jinsi ambavyo mlikuwa mmenyanyaswa na Wamisri. Mnakumbuka jinsi ambavyo mlibebeshwa matofali mahali pale. Mnakumbuka jinsi ambavyo mlivyopigwa na huyu Mungu. Mungu mwenyewe akajitoa, akashuka, akasema kwamba nimeshuka ili nikaweze kuwakomboa. Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe ndiye aliyewatoa hawa wana wa Misri, wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Ni lazima muweze kukumbuka kwamba mimi ndiyo niliyewatoa. Jina la Yesu lipewe sifa. Alafu walipoanza safari ile, wakatembea katika lile jangwa, mahali ambako jua lilikuwa limewaka sana, mahali ambako watu wenye akili timamu, wale watu walikuwa wanatumia akili, walikuwa wanashangaa hawa watu wanasema nini, wataenda wapi? Najua hili lote, hawa watu watakufa jangwani. Watakufa kwa sababu ya kiu, maana katika lile jangwa hakuna maji, katika lile jangwa hakuna kivuli, katika lile jangwa hakuna mtu anaweza kustahimili. Lakini hawa Mungu akasema kwamba mimi nitakuwa pamoja nanyi. Na Mungu huyu kwa ukweli akaweza kusimama nao katika jangwa lile. Mungu akasimama na wana wa Israeli. Walipofika mahali wakawa kwamba wana kiu, wakamwita Mungu wao na Mungu akaweza kuwapatia maji kutoka katika mwamba ule. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakafika mahali ikawa kwamba wana njaa, watakula nini? Wakamlilia Musa kwamba Musa, tutakufa hapa hapa jangwani. Je, ulituleta mahali hapa ili tukaweze kufa? Ni kwa sababu mahali pale Misri, tulipokuwa Misri tulikuwa tunakula malenge, tulikuwa tunakula kukula na kushiba. Leo hii umetuleta hapa ili tukaweze kufa jangwani kwa sababu ya njaa. Musa akamlilia Mungu na akaambia kwamba nitawapatia chakula. Akaweza kupatiwa chakula ambacho kinaitwa mana, ambacho hata babu zao hakuna mtu aliweza kufikiria kwamba kuna chakula aina kile ambacho wangeweza kukila. Lakini Mungu kwa neema yake kuwathibitishia kwamba mimi niko pamoja nanyi, mimi nitasimama nanyi, Mungu akaweza kuwapatia chakula hicho ambacho kilikuwa kimetoka mbinguni. Waweze kukumbuka kwamba huyu Mungu ndiye aliyetupatia kile chakula, waweze kukumbuka kwamba Mungu ndiye aliyetupatia haya maji. Jina la Yesu lipewe sifa. Katika lile jangwa walipokuwa wakitembea, kulikuwa na mawingu, na wingu lilikuwa linawasaidia. Wakati wa mchana lilikuwa linawapatia kivuli, usiku linawapatia mwanga. Mungu ndiye aliyekuwa anawasaidia wapendwa hawa. Afya zao zikawa ni nzuri. Nguo ambazo walikuwa nazo, Biblia inasema ya kwamba hazikuchakaa. Viatu ambao walikuwa wanavaa vikawa kwamba ni viatu, jinsi unavyokuwa mrefu kiatu kinaendelea kuwa kirefu, jinsi unavyokuwa nguo inaendelea kuwa. Mungu ndiye aliyeweza kufikisha mambo, kuwatendea mambo haya. Kwa hivyo Musa, mtumishi wa Mungu Musa anaambia wana wa Israeli kwamba mkumbuke Muumba wenu, mkumbuke Mungu mtakapokula na kushiba. Maana wakati umefika sasa, mtaingia mahali mtakula kwa uchache, bali mtakula mshibe, mtajenga nyumba zenu, mtajenga, mtanunua vitu vikubwa vikubwa. Mambo haya mtakapoyafanya, msimsahau Mungu wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukafika mahali ukadhani ya kwamba nguvu zangu ndizo zimeweza kunifikisha mahali hapa. Usije ukafika mahali ukafikiria kwamba ni kwa ujanja wako ndio umefika mahali hapa. Ukikumbuka kile ambacho Mungu aliweza kufanya katika maisha yako, basi utaendelea kumtukuza huyu Mungu. Ndiyo maana anaendelea kuwa tahadhari akiwaambia kwamba msimsahau Mungu wenu, msimsahau huyu Mungu mtakapokula na kunywa, ng'ombe zenu zitakapoongezeka, mifugo yenu itakapoongezeka, kama jinsi ambavyo sisi tulivyo siku ya leo, tusisahau mahali ambako huyu Mungu ametutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka 1965 Mama Mtaita akawa anazaa mtoto. Mama huyu alikuwa anatoka kwa umaskini, nyumba ni ya maskini, ya kimaskini, nyumba ya nyasi. Na kwa kweli kabisa waliokuwa wanaangalia siku ile walijua kwamba hapa hakuna kitu kinaweza tokea. Mtoto huyu alipozaliwa siku ile, ikawa hata sabuni ya kumosha hakuna. Ikawa kwamba watumane kwa duka, mwenye duka aweze kupeana kasabuni kakuje kakaosha huyu mtoto. Aliyetumwa akaenda dukani, akamwambia mjomba, mama anasema kwamba umsaidie na sabuni, amejifungua. Akawa anasema kwamba Watoto mnaowazaa kama panya mtawalisha nini? Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo panya ambaye alikuwa akionekana siku ile ndiye anasimama mbele ya madhabahu haya anatangaza kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli kabisa, simlaumu mzee huyu. Ninajua kabisa katika macho yake aliona hakuna kitu kinaweza kutoka mahali pale. Hakuna kitu. Ni nini kitatendeka ili kwamba huyu awe kuwa mtu? Ashukuriwe Mungu kwa sababu juzi wakati njaa ilikuwa imezidi Taita pale, wanatupigia simu wanasema, Sindi, tafadhali ulete kitu kidogo tuweze kununua chakula, tusaidie hawa watu na chakula. Nikawa mtu wa mstari wa mbele kwamba nitume ili kwamba kale kapanya kale kasiku ile leo hii kanaweza kuleta. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haya kwa sababu gani? Mungu kuna mahali ametutoa sisi wapendwa. Kuna mahali Mungu huyu ametutoa mimi na wewe. Wengine wetu, nitasema sana mambo yangu mimi, tulikuwa tunaogopa watu wanatoka Nairobi. Maana Nairobi ni nini kitatokea nifike Nairobi? Kwa hivyo wakati wa Krismasi wakija wale watu wametoka Nairobi, tulikuwa tunawasongelea karibu tusikie harufu ya mtu wa Nairobi ananukaje, huyu mtu anakaaje, huyu nipate yani kidogo mtu wa Nairobi anakaa namna gani. Jina la Yesu na lipewe sifa. Leo huyu Mungu ambaye ametutoa mahali pale, sisi ndio tunaenda hiyo Taita. Bwana Yesu na apewe sifa. Tunakumbuka kwamba mahali ambako huyu Mungu ametutoa. Ninapokumbuka alikonitoa, ninasema kwamba kuna wimbo ambao unaimbwa, nikikumbuka ulikonitoa napiga magoti nakushukuru. Jina la Yesu na lipewe sifa. Biblia hapa inawaambia kwamba ni vizuri muweze kukumbuka mahali ambako mlikotolewa na huyu Mungu. Mnapokumbuka mambo yale, mtaendelea kumshukuru huyu Mungu, mtaendelea kumtukuza huyu Mungu, mtaendelea kusema kwamba Bwana ni asante kwa wema wako na fadhili zako, maana si kwa bidii yangu nimeweza kufika jinsi mahali ambako nimefika. Jina la Yesu lipewe sifa. Miaka ile wakina Reverend Chokera hawa wakati walikuwa Meru, hakuna hata wakati alikuwa anafikiria anaweza kuja kuwa mchungaji katika kanisa kama hili. Wakati alipokuwa akikua, watu walikuwa wanamwangalia na wanaona huyu hakuna kitu ambacho kinaweza toka kwake. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Mungu kwa rehema zake akamuokoa na akaweza kumfikisha mahali ambako amemfikisha. Ni vizuri kwamba tuweze kukumbuka mahali ambako tumetoka. Tukiweza kukumbuka mahali tumetoka, tutaendelea kumtukuza huyu Mungu. Mambo ya kiburi yataweza kututoka. Mambo yote ya kuweza kujiinua hatutakuwa naye. Kwa sababu gani? Tunajua kwamba Mungu ndiye muweza wa vyote. Zaidi ya hapo, tuweze kujua ya kwamba Mungu ametukabidhi mambo haya kwa utukufu wake. Wewe umepatiwa mambo haya, utajiri huu. Tunapoingia mwaka huu wa mavuno, Mungu anapoongeza pesa katika mfuko wako, Mungu anapokupatia hiyo nyumba kubwa, Mungu anapotenda mambo haya katika jamii yako, ukumbuke ni kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakukupatia hilo gari ili kwamba ututese nalo. Mungu amekupa hilo gari ili likaweze kuwa baraka kwa kanisa. Mungu ameweza kukuinua hii leo ili kwamba mtoto mwingine akaweze kwenda shule kwa sababu amekupatia nafasi hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuweze kujua ya kwamba mahali ambako tuko siku ya leo, vitu ambavyo Mungu ametupatia katika fani tofauti tofauti ni kwa utukufu wa Mungu. Ametupa, tumekuwa kama stewards wake, tumekuwa kama manager, watu wa kumanage vitu vyake. Hivi vitu lazima tujue kwamba vina masharti yake, kama jinsi ambavyo wale ambao wana magari leo hii wako na logbook. Katika logbook ile imewekwa jina lako, lakini juu ya ile logbook kumeandikwa Republic of Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Imeandikwa Republic of Kenya. Ni kwamba hii logbook ni ya nchi ya Kenya. Hata title deed pia iko vile vile. Ndio tumekupatia shamba hili, lakini shamba hili ni la Kenya. Kwa hivyo hili shamba ndio uweze kulitumia, kuna masharti yake. Serikali inasema kwamba mahali pale hutaweza kufuga mbuzi, mahali pale utafanya hivi, mahali pale kuona. Kwa hivyo kuna masharti fulani ambayo ni lazima uweze kuyajua. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu hapa Akaweza kuelewa ya kwamba hawa watu ni vizuri kwamba waweze kuelezwa kwamba mahali wanapoingia waweze kuendelea kumtukuza huyu Mungu. Anawakumbusha kwamba wana jukumu ya kuweza kumwabudu huyu Mungu. Anawakumbusha kwamba mtakapoingia pale msisahau huyu Mungu wenu. Mungu anataka namna gani? Anataka kwamba ukaweze kumwabudu, anataka kwamba ukaweze kumtumikia, ukaweze kujitolea katika kazi zake. Usije ukafika mahali pale ukapata vitu vingi ukasahau kwenda kanisani. Usije ukafika mahali pale ukaweza kusahau kwamba unahitajika ukaweze kutumika katika kanisa hili. Tumeona wengi wameweza kufanya mambo hayo baada ya kuja kanisani, baada ya kuombewa, baada ya kuja mahali hapa na kusema kwamba mchungaji, mimi nimekuwa na jambo hili, naendelea kumtumainia Mungu kwa sababu ya mtoto, naendelea kumtazamia Mungu kwa sababu ya kazi. Mungu anambariki mpendwa huyu. Lakini baada ya kuweza kupata mtoto yule, mtoto sasa anabadilika, anakuwa ni kikwazo. Unaanza kutuambia unajua mambo ya watoto, unajua ukiwa na mtoto si rahisi kwenda kanisani, unajua. Ulikuja ukamwomba Mungu kwa sababu ya mtoto huyu. Mtoto umempata, wacha mtoto akaendelee kuwa baraka. Jina la Yesu nalipewe sifa. Wengi ambao Mungu amebariki na magari, inakuwa kwamba Jumapili ndio siku ya kwenda kutengeneza break, ndio siku za kukosa kwenda kanisani ili kwamba akaweze kuangalia gari yake imetatizika kivipi, gari yake inataka ifanye mambo gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Musa akaweza kueleza wana wa Misri, wana wa Israeli kwamba mnaingia mahali pale, lakini mtakapoingia mahali pale msiweze kumsahau huyu Mungu. Msisahau kwamba mambo yote ambayo yamefika mahali ambako Mungu amewafikisha, amewafikisha kwa sababu ya neema yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuende kuangalia kwamba kuna Mungu anapotubariki na vitu hivi, tusije tukafika mahali tukamsahau huyu Mungu. Tusije tukafika mahali na tukaweza kuabudu hivi vitu kinyume na jinsi ambavyo Mungu anataka tukaweze kufanya. Kwa hivyo nataka tuangalie kwamba kuna methali ambayo Yesu Kristo aliweza kutoa mfano katika Luka Mtakatifu 16 12, samahani, Luka Mtakatifu 12. Tutaenda kwa haraka kidogo. Hapa tunaona mtu ambaye aliweza kupata mali, mtu aliweza kupata mavuno mengi na akaweza kumsahau Mungu, kinyume na jinsi ambavyo tunavyoagizana siku ya leo. Kwa hivyo Luka Mtakatifu 12 kuanzia 16, Yesu akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mvuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humu nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyote. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu vilivyowekwa tayari vitakuwa vya nani? Jina la Yesu na lipewe sifa. Yesu Kristo hapa anatoa methali hii ya kwamba kulikuwa na huyu mtu ambaye alikuwa na shamba lake. Ameendelea kupanda katika lile shamba, ameendelea kumtumainia Mungu katika lile shamba. Muda mrefu hakupata mazao ya kutosha, lakini wakati huu Biblia inatuambia kwamba akapata mazao mengi. Alipopata haya mazao mengi katika shamba lake, akasema nitafanya nini sasa? Maana ninavyo, maana nimepata mavuno ya kutosha, ni lipi nitafanya? Badala ya huyu mtu kuweza kumshukuru Mungu, kusema kwamba nakushukuru ewe Mungu kwa sababu ya kile ambacho umenipatia. Leo hii yeye anasema kwamba nimepata. Ni kana kwamba amepata vitu hivi kwa sababu ya bidii yake. Ni kana kwamba amesahau kwamba Mungu muweza ndiye ameweza kunyesha ile mvua mahali pale. Mungu huyu ndiye amempatia haya mazao yote. Lakini leo hii anainuka na kusema kwamba haya matunda ni yangu, hili shamba ni langu. Na kama jinsi ambavyo nimeweza kusema kutoka mwanzoni ni kwamba Mungu anatupatia vitu hivi ili kwamba tukaweze kuvisimamia. We are just but stewards, managers. Tuna manage mambo haya, hili shamba, hata haya mazao. Yeye anatakana ajue kwamba Mungu ndiye ameweza kumpatia hizi baraka na akaweza kupata mazao haya. Hili shamba ambalo ako nalo, Mungu ndiye ameweza kumpatia. Akasahau mambo haya, akaanza kupiga kifua kwamba mimi sasa leo hii nimepata kile ambacho nimepata.
Nitafanya nini? Nitajiwekea, nikae chini. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukiangalia mahali ambako nimeanzia ni kwamba vitu hivi ambavyo Mungu anatupatia, anatupatia vitu ili vikaweze kuwa vya faida kwa wengine. Mungu anatupatia vitu hivi ili vikaweze kubariki mtu fulani. Kuna Mtanzania mwingine mchungaji nilikuwa nasikia na nimsikiza akihubiri siku nyingine, akasema ikiwa unasumbuka kwa sababu ya watu wanakupigia simu, watu wanakuja kuombaomba kwako, na umechoka kabisa kusumbuliwa, ni umwambie Mungu kwamba vile vitu niko navyo ninyang'anye. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa? Kama hutaki kusumbuliwa, kwa sababu vitu hivi ambavyo Mungu amenipatia, anajua kuna mtoto fulani ambaye atakuwa anahitaji, ndio ananipatia mimi ili kwamba nikaweze kuwa baraka kwa huyu mtoto. Na huyu mtoto anapokuja kuniambia, kama jinsi ambavyo shule zilivyofunguliwa juzi, makeo sina mtoto mdogo ambaye anayesoma, lakini inakuwa kwamba mimi ni kama nina watoto, kwa sababu huyu anakupigia amekosa kitabu, huyu anakupigia anasema hiki na kile. Lakini ni lazima ujue ya kwamba Mungu amekuweka pale kwa sababu, kwa makusudi amekupa vitu vile ili kwamba ukaweze kuwa wa baraka kwa huyu mtoto. Sasa basi, kama hutaki mambo haya ya kusumbuliwa, mwambie Mungu ule mfereji ambao unanyunyiza kwangu ukate. Ile kazi ambayo umenipatia nifanye foreign affairs, wacha ishi. Bwana Yesu apewe sifa. Ikitendeka hivyo, hakuna atakaye kusumbua. Lakini uweze kujua ya kwamba huyu mtoto kuna mtu ambaye Mungu amemweka kwamba atakuja kufaidika kwa sababu yako. Kuna mama hapa ambaye leo hii angetembea uchi, angekosa hata nguo za kuvaa, lakini Mungu anakuweka mahali pale na anakupatia hizi nguo mbili ili kwamba moja ukaweze kumgawanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Tuweze kujua kwamba Mungu ametuweka mahali hapo kwa sababu ya baraka. Huyu ndugu akasema kwamba vitu vyangu nitavunja ile ghala tena, nijenge ghala kubwa sana, nijiwekee mali hii. Akasahau kwamba hata kuna makuhani ambao wanatakana wakule kwa sababu kutoka katika shamba lile. Maandiko yanatuambia kwamba tunapobarikiwa, Mungu anapotuinua, hata matoleo yetu kanisani yanatakana yaongezeke. Inatakikana kwamba tuweze kusimama na kazi ya Mungu zaidi na zaidi, tukasimame na watu wa Mungu. Lakini huyu hata hakukumbuka kwenda kumtolea Mungu shukrani, bali anasema kwamba mimi nitajenga ghala kubwa, niweke vitu vyangu mahali pale, kisha nijiambie, kwa sababu umepata vya kutosha, kaa chini ule ustarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Akasahau kwamba hata huu uhai ambao ako nao siku ya leo una mwenyewe. Akasahau kwamba Mungu ndiye anayempatia hata hiyo afya njema ya kuweza kufurahia mali hii. Hapa tunaposoma unapata ya kwamba hamkumbuki huyu muumba Mungu wake, Mungu ambaye ndiye ameweza kumpatia vitu hivi. Mwisho neno la Mungu linasema kwamba akaambiwa kwamba mpumbavu wewe, leo hii nafsi yako inatakikana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapobarikiwa, tunapoendelea kubarikiwa, tuweze kujua kwamba baraka hizi tunazipata kwa utukufu wa Mungu. Baraka hizi zikaweze kuwa ni kwa sababu kanisa likaweze kusimama na waseme ya kwamba Mungu amekuwa baraka katika maisha yetu. Mungu ameweza kutuonekania. Mtoto fulani ambaye angelala njaa, mtoto fulani ambaye angeweza kukosa hata karo, mtoto fulani ambaye angekosa pesa za kumlipia hospitalini apate, kwa sababu Mungu ameendelea kutubariki zaidi na zaidi. Tuweze kujua kwamba Mungu muweza ndiye ametupatia. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuweze kuona kanisa la kwanza wakati walipookoka walifanya nini, walikaa kivipi? Matendo ya Mitume 4, nitasoma mistari michache mahali pale. Acts of Apostles chapter 4 verse 32 to 35. Biblia inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu hivyo Walivyouza, wakaviweka miguuni pa mitume, kila mmoja akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Jina la Yesu na lipewe sifa. Tunaona hapa kanisa la kwanza, wapendwa hawa wakati walipoanza kuokoka, Biblia inasema ya kwamba siku moja wakaokoka watu 5,000, siku nyingine wakaokoka 3,000, na kila siku walikuwa wakiongezeka mmoja na mwingine. Lakini walipookoka na wakaweza kujaa Roho Mtakatifu, wakawa na moyo mmoja na roho moja, wakawa ni watu wa umoja, wakawa ni watu wakisema twende hivi wanaenda hivi. Na kwa sababu ya hilo, neema kuu ikaweza kushuka katika kanisa lile. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao walikuwa na vitu, wale ambao walikuwa na viwanja, waliokuwa na nyumba, wakauza vitu vyao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mshirika mahali pale ambaye hana chakula, kuna mshirika pale ambaye hana mavazi, kuna mshirika pale ambaye anahitaji. Wakaleta vitu hivi kanisani, wakaleta kwa makuhani, kwa mitume, vitu vile vikaweza kugawanywa kwa washirika. Biblia inaniambia ya kwamba hapakuwa na maskini katikati yao. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye alikuwa navyo aliweza kugawanya kwa sababu ya wengine, akaweza kuwa baraka kwa sababu ya wale ambao hawakuwa nao. Kwa hivyo wakati wanatoka mahali hapa, watoto wote wanaenda shule. Wakati wanatoka mahali hapa, hakuna yule anaenda na matambara, hakuna yule ambaye anaenda akiwa njaa. Kwa sababu gani? Katika kanisa lile Wakristo walikuwa wamefika mahali na wakajua kwamba tatizo la mwenzangu ni tatizo langu, shida ya mwenzangu ni shida yangu. Mtoto wa mwenzako, alivyoimba wa Tanzania kwamba mtoto wa mwenzako umpende kama wako, wakawa wanajua ni hilo. Kwa hivyo ikawa kwamba kwa sababu anaona kwamba mtoto fulani amekosa kitu fulani, akaweza kuuza hata shamba lake, na wakaleta mali hii kanisani, wakaiweka chini ya mitume. Mitume hawa kwa sababu wanajua washirika wao, wanajua ni nani anahitaji kitu fulani, kikaweza kugawana. Na kwa sababu waliweza kukaa na umoja huu, Roho wa Mungu akawa juu yao. Hawa mitume wakaendelea kuhubiri Injili, Injili ikaendelea zaidi na zaidi, watu wakaweza kuokoka. Wale ambao waliweza kuangalia hawa watu wakaona jinsi ambavyo Mungu ameinua watu wake, akaweza kuona jinsi wamebadilika. Hawa watu ukiweza kuangalia watu 5,000, 3,000 ni watu wa kabila tofauti tofauti, ni watu ambao background zao zilikuwa tofauti, lakini walipookoka wakaweza kuwa ni jamii moja, wakaweza kuchukuliana kama ndugu, jinsi ambavyo Yesu Kristo anasema kwamba tukaweze kupendana mmoja na mwingine. Alipokuwa akipaa mbinguni akasema ombi lake kubwa lile ambalo ako nalo ni kwamba tukaweze kukaa kwa umoja. Umoja huu ni kuchukuliana mizigo, umoja huu ni kubebeana mizigo, umoja huu ni kuhakikisha kwamba ikiwa mwingine mmoja wetu analia, ni sote tunalia. Jina la Yesu na lipewe sifa. Ndiposa wakati huu tunapoongea kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mavuno, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kupokea baraka zetu, Mungu anaenda kutuinua, na Mungu atakapotuinua tujue ya kwamba anatuinua akiwa na makusudi. Anatuinua ili tukaweze kuwa baraka katika kanisa hili, anatuinua ili hata kanisa hili hadhi yake ikaweze kuinuka. Jina la Yesu lipewe sifa. Hakuna mtu ambaye atakuja kuweza kujenga nyumba hii, hakuna Mungu atakuja kumjengea Mungu nyumba hii, lakini Mungu ananibariki. Mungu anasema kwamba mwaka huu ni mwaka wa breakthrough. Mwaka huu katika mfuko wangu nitakuwa na pesa. Pesa hizi Mungu ananipa ili kwamba zikaweze kutumika katika kazi yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Shida yetu kubwa kabisa ni kwamba Mungu anapotubariki ni rahisi sana kutoa fungu la 10 wakati unapata shilingi 1,000. Ni rahisi sana. Lakini wakati Mungu anakuinua uwe kwamba unaweza kupata shilingi 100,000, unapiga hesabu, unaangalia shilingi 10,000 kweli nitoe kama zaka? Tunakuwa na tatizo mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anasema kwamba tumjaribu katika haya, tuone kama hatafungua. Tumjaribu tuweze kuwa waaminifu, tuweze kutoa sadaka mahali hapa, tuweze kumheshimu Mungu na matoleo yetu, tuendelee kumtumikia Mungu katika kanisa hili. Sio kwa sababu Mungu amekuinua leo hii. Ulikuwa kwamba wewe ni mwimbaji mzuri sana katika kwaya yetu, wakati ulikuwa unatafuta Mungu, wakati ulikuwa unatafuta mchumba, leo hii umepata kazi, unaacha uimbaji. Ulikuwa wewe ni mtu wa vyombo, Mungu anakuinua, unafika mahali kwamba unaona hiyo kazi ni kazi ya watu ambao hawana kitu cha kufanya.
Mungu aweze kutukumbusha kwamba anatupatia vitu hivi tukaweze kuwa baraka kwa kanisa. Anatupatia vitu hivi ili kwamba mtoto fulani, mama fulani, mzee fulani akaweze kumtukuza Mungu kwa yale ambayo yametendeka. Jina la Yesu na lipewe sifa. Na wewe pia ambako Mungu leo hii anakuonekania, Mungu ambako leo hii amekupa neema hiyo ya kuweza kupokea baraka hizi, uendelee kumtukuza huyu Mungu. Usifike mahali useme kwamba ni kwa sababu ya ujanja wangu, ni kwa sababu najua kuongea na watu sana, ndio maana wakaweza kusimama na mimi. Sio kwa sababu yako, ni Mungu ndiye aliyegusa watu wake akaweza kutia mzigo huo katika nafsi zao, wakasimama na wewe. Kwa hivyo kila leo tukaweze kumtukuza Mungu, tukaweze kusimama na kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo ameweza kutenda katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapokula na kushiba, usimsahau Mungu wako. Mungu atakapokuinua kiwango kingine, usimsahau Mungu wako. Usisahau mahali ambako umetoka. Usifike mahali useme kwamba pale Kasarani Pefa Church ni kanisa la watu wa chini, leo hii niko na gari kubwa, natakikana nende ibada town. Mungu anapokupatia mambo haya yaweze kuwa ya baraka mahali hapa, ili kwamba Mungu akaweze kutukuka, Mungu akaweze kupokea utukufu. Na zaidi ya hapo, Injili hii tunayohubiri ikaweze kuwa ni ya vitendo. Watu ambao wamesimama wako kando kando waone yale mambo makuu ambayo Mungu ametenda katika kanisa hili, na wengine wataokoka hata bila kuhubiriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya muda ambao umeisha, naomba kwamba tukaweze kuachia mahali hapo. Mungu awabariki sana.